Haleluya. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu jina lako hili ambalo maana yake Mungu anaokoa, maana yake Mungu pamoja na sisi. Haya ni majira na nyakati ambazo ulikuja duniani, na ulikuja duniani ili mimi nipate kuokoka, lakini pia kadhalika na wewe upate kuokoka. Sawa? Yohana sura kwanza mstari wa 12 nasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na ndio hao waliaminio jina lake. Mimi na rafiki yangu tumeamini jina lako Yesu, na tunasikia tumebarikiwa sana. Na umetuambia kwenye Yohana 14:13, lolote tunaloliomba tuombe kwa jina lako. Kwa hiyo tunaomba kwa jina la Yesu ambaye tunasherehekea majira na nyakati za kwake za kuzaliwa. Tukumbuke vitu vizuri vizaliwe kwenye maisha yetu, na utukufu wako uwe nasi, na watu wote tuseme amen. Jina langu mimi naitwa Pastor Harris Newman Kapiga, natoka kanisa linaitwa Nchi ya Ahadi, liko Mapinga Bagamoyo. Lakini kadhalika Mungu amenipa neema, anafanya kazi na Clouds Media Group kama news anchor, na Mungu amenisaidia, nimeandika kama vitabu vya 7 hivi 8 vya kusoma na imekuwa vizuri sana. Lakini pia mimi ni baba na watoto watatu wa kiume, Mshindi, Shujaa pamoja na Furaha. Na pia mke wangu anaitwa Dr. Celestina Harris Kapiga, yeye ni daktari wa binadamu. Majira haya, majira ya sikukuu, majira ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huwa tunasoma, tunakumbuka na inakuwa vizuri zaidi. Na kuna injili nne, Mathayo, Yohana, Marko pamoja na Luka. Habari hizi zimeandikwa, lakini mimi nasoma Mathayo sura ya kwanza mstari, ukianzia mstari wa 18 ambao anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba. Kabla hawajakaribiana alionekana na mimba. Lakini sasa na yeye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Sawa, kumwacha kwa siri ina maana ingekuwa kimya kimya tu, yani no one knows, lakini jamani, mbona kama uchumba umevunjika? Sawa, kuna somo kubwa sana hapo ambalo mimi leo Mungu amenisaidia kwa neema yake, nitazungumza na wewe na tutaweza kuelewana vizuri sana. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye hajaoa. Sawa, halafu ameposa Mariam ambaye Mungu alimpa baraka za kuwa mama wa Yesu, na mambo ya hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, mara anaonekana ana mimba. Kwa hiyo imagine wewe ndio kijana wa kiume, ndio naongea na kijana wa kiume, wewe umeenda kwa wazazi, umetoa mahari na kila kitu, unataka sasa harusi iwe vizuri, alafu baadaye yule mchumba wako anaonekana mimba. How would you feel? Sawa. Nazungumza majira haya ya Christmas, majira haya ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na vijana wote wa kiume ambaye Yusufu alikuwa amewarepresent au Yusufu amewakilisha. Yusufu alikuwa ni kijana wa kiume, hajaoa, amemchumbia Maria, lakini baada ya kumchumbia Maria anakuta Maria ni mjamzito. Haleluya, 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 haleluya. Kuna vitu vichache vya kujifunza wewe kama kijana wa kiume, halafu itakuwa vizuri zaidi. Kwa nini Yusufu amebaki kwenye vitabu vya historia mpaka leo? Nikawa nafikiri na kuanza, ingekuwaje kama Yusufu angeamua kumwacha Mariamu, lakini sijui ingekuwaje. Kuna vitu kadhaa kama vinne hivi ambavyo mimi nimeviona kijana wa kiume unayenitizama, unayenisikiliza, kwamba unaweza ukajifunza kwa Yusufu na kijana mwenyewe wa kiume ambaye aidha uko kwenye uchumba au bado hujaoa kabisa, naweza kusaidia. Jambo la kwanza, huyu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu utasikia sauti ya Mungu vizuri, kwa sababu baada ya kuwa amedhamiria kwa siri, kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, amwache Mariamu, malaika anamtokea usiku, anamwambia Bwana, sikiliza, ile mimba ile ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini jamaa huyu mwamba Yusufu, kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, aliweza Kusikia sauti ya Mungu, halafu akafanya kama vile ambavyo Mungu anataka aweze kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 18 mstari wa, I mean sura ya 5 mstari wa 17, unawezaje ukawa na mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba Mungu akiongea na wewe usikie kama Yusufu alivyokuwa amesikia? Sijui kama unanielewa ninachokiongea. Yaani unaweza tu ukasikia Mungu anachoweza kukiongea kwako kama utakuwa una uhusiano mzuri pamoja na Mungu. Kwa hiyo ili uwe na uhusiano mzuri na Mungu kuna vitu viwili vya kufanya. Cha kwanza, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma, omba kila siku. Lakini jambo la pili, Wakolosai 3:16 mpaka 17 inasema, na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu haliwezi likakaa kwa wingi ndani yako kama hausomi. Wewe ni kijana, haujaoa, majira ya Krismasi, vitu viwili vya kufanya. Kama unataka uhusiano mzuri na Mungu, hakikisha unaomba kila siku, hakikisha unasoma Biblia kila siku. Kwa hiyo kama hausomi Biblia, wewe naongea na wewe, kama hauombi, kama husomi Biblia, mara nyingi kuingia chaka ni it's a very easy, ni simple, rahisi sana sana. Lakini Yusufu amewakilisha vizuri vijana ambaye hawajaoa na akaweza kufuata mpango wa Mungu kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na ndio maana akasikia sauti ya Mungu iliyokuwa inamwambia, Bwana, japokuwa umedhamiria kumwacha huyu binti kwa siri, ile mimba aliyobeba sio ya mwanaume mwingine yeyote, ni ya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuzaliwa Mungu. Wengi vijana wameanzisha mahusiano ambayo sio mazuri au yameonekana ni mazuri, lakini wameanzisha na watu ambaye hawana uhakika kama Mungu ndio amewaambia kwao. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye ndoa, ndoa ikavunjika na jambo ikawa sio zuri zaidi. Unataka kujua nani mwenzi wako ni wa ukweli anatoka kwa Mungu. Uhusiano wako na Mungu matters a lot. Pray, read the word of God. Na kuomba unaombaje? Tengeneza ratiba yako ya maombi kila siku. Jumatatu naombea nini? Jumanne naombea nini? Jumatano naombea nini? Na kwa wale wote ambao hamjaoa, omba ili upate mtu wako wa sawa. Mtu wa sawa anapatikana magotini tu. Mtu ukiwa unawasiliana naye siku zote, hata ule wakati ambapo anaweza akakupigia simu, hata kama sio simu ya kwake, akatumia simu ya mtu mwingine akakupigia, lazima tutajua hii sauti ni ya fulani, kwa sababu mna uhusiano mzuri na Mungu. Una uhusiano mzuri na huyo mtu. Kadhalika na Mungu, tukiwa tuna uhusiano mzuri na Mungu, wakati Mungu anaongea itakuwa rahisi kumsikiliza. Kwa hiyo Yusufu, kitu ambacho kwa kizuri kwake, alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ndio maana akaweza kusikia sauti ya Mungu. Jambo la pili au tabia ya pili ya Yusufu kwenye majira haya ya Krismasi, ambaye alikuwa ni baba wa Yesu, ambaye vijana wa kiume tu ambaye hawajaoa wanaweza ikawasaidia vizuri. Huyu jamaa alikuwa mtiifu. Ukisoma Mathayo 1 mstari wa 24 inasema kwamba Yusufu yale mambo alikuwa ameagizwa, akaambiwa huyu mama amebeba ujauzito, atazaa mtoto Yesu ambaye atakuwa mkombozi wa duniani. Biblia inasemaje kwenye Mathayo 1:24? Alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Haleluya, haleluya. Alifanya kama malaika wa Bwana alivyokuwa amemwagiza. Maana yake nini? Alikuwa ni mtii. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, anaitwa Nabii Samueli, anamwambia Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa sababu Mungu kupitia mtumishi wake aliongea na Sauli akamwambia hivi, kuna mfalme anaitwa Agagi. Yule Agagi ni Waamaleki, wamekuwa maadui sana wa Israel. Kwa hiyo nendeni, mkifika ua huyo mfalme, watoto wao wanayenyonya ua, wadogo ua, ng'ombe na mbuzi ua, maliza kila kitu. Halafu mwamba huyo mfalme Samuel, amini mfalme Sauli akamwacha mfalme anaitwa mfalme Agagi. Alafu akachukua vile vinono vinono vile kondoo kondoo kaziacha. Sasa Samueli nabii alipokuja kumuuliza akamwambia, hey, mbona nasikia kuna sauti huku za kondoo na nini zalia? Akasema, bwana sikiliza, tumechukua vile vinono vinono vile tumeviweka kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka. Halafu ndio Mungu anamwambia no, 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 no. Kutii uliokuwa umeagizwa uwaue ni bora zaidi kuliko sadaka ya kuteketezwa. Kijana wa kiume unanitazama, unanisikiliza, unaniona, utii ni jambo ambalo litakusababisha kwenye majira haya ya Krismasi uweze kujitathmini na kuona namna gani unaweza ukatembea vizuri zaidi. Ukiwa unamtii Mungu, kazi yako itakuwa vizuri. Ukiwa unamtii Mungu, Utasikia maelekezo ambayo yanakupa hata kwa mwenza wako, na mambo mengine yatakuwa mazuri kabisa kwenye maisha yetu. Wakati mwingine kuna viongozi wa kiroho, baba, mama, wanakuambia fanya 1 2 3 4 5, wanakuelekeza namna ya kwenda. Ukitii, you're very safe my friend. Thank you, thank you, thank you. Jambo la tatu na la mwisho, inasema hivi kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 25. Mariamu na Yusufu japokuwa walikuwa ni wamejipanga kuwa mke na mume kwenye ndoa, mkiwa mke na mume, kitu kimoja kikubwa ambacho kinaunganisha ni tendo la ndoa, kukutana kimwili. Hiyo ndio maana ya ndoa, sawa? Kwa hiyo na kwa sababu Yusufu na Mariamu walikuwa ni mke na mume, walikuwa lazima wakutane kimwili, lakini aliambiwa asikutane na Mariamu mpaka mtoto azaliwe. Na mwamba alitii, hakumjua mke wake mpaka mtoto akazaliwa. Kumbe vijana wote wa kiume ambaye mnanisikiliza, mnanitazama wakati huu, inawezekana kabisa kusubiri. Lakini vijana wengi wa Kikristo na vijana wengi wa kawaida siku hizi wanapata shida. Mtu akishachumbiana naye tu, akiwa ni rafiki, akiwa na mchumba, wanaanza kutembea wote. Wanafanya mapenzi. Sasa sinajulikana, si nitakuoa. Kumbe sio sawa. Kama mwamba ambaye anawakilisha vijana wa kiume Yusufu alivyokuwa amemposa Mariamu na wakataka kufunga ndoa, baada ya Mariamu kuonekana kwamba ni mjamzito, alisubiri, hakumjua mke wake mpaka Yesu akazaliwa. Kumbe inawezekana kusubiri. Anielewa? Kati ya tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo sasa hivi, watu wengi tu wakiwa na mahusiano hata kanisani wanaanza kutembea wote. Mimi nikwambie, hakuna utamu wa kupewa zawadi ya birthday au ya Christmas wakati sio msimu wa Christmas. Leo sio birthday yangu alafu naletea zawadi ya birthday, doesn't make any sense. Kwa hiyo na vijana wote ambao mnafanya mapenzi kabla ya ndoa, haina utamu. Na wewe utakuwa sio wa kwanza. Mwamba Yusufu alisubiri. Kwa hiyo na kwa nini alisubiri? Kwa sababu alikuwa na nguvu za rohoni. Alikuwa na ushirikiano mzuri sana na Mungu. Alikuwa anasoma neno, alikuwa anaomba, anajishughulisha na vitu vya kimungu. Na ndio maana leo tunasoma historia kwake kwamba jamaa alisubiri na ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa kwangu kwa vijana wote wa kiume ambaye hamjaoa. Wewe ni baba na utakuwa baba. Na ndoa nyingi sasa hivi zina mgogoro kwa sababu watu walishajuana mapema. Na kwa nini inaleta mgogoro? Kwa sababu mnakuwa hamwaminiani tena. Kwamba kama tulikuwa kanisani wote tunaimba, tunafanya nini na tulikuwa tunafanya uasherati. Sasa tukiingia kwenye ndoa shida inakuwa nini? Si unaweza tu ukachepuka ukaenda kule. Kwa hiyo ndio unaanza kuchungana na maisha yanakuwa magumu sana. Maisha ya kutokuaminiana ni magumu mno kwenye ndoa. Bahati nzuri Mungu amenisaidia milioni kwa mwaka wa 23, 24 kwenye ndoa. Kwa hiyo ninachokiongea nakielewa. Pointi yangu ya msingi, unaweza ukasubiri na ikawa sawa kabisa. Huu ni msimu wa kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi nimejaribu kushare na wewe habari za Yusufu kama kijana wa kiume aliyekuwa yuko kwenye mapenzi mazito na mwali wake Mariamu. Kuna vitu vichache ambavyo nimeviona. Cha nne cha mwisho, jamaa alikuwa ni wa haki. Na mtu yote wa haki ni yule mtu ambaye hata akiwa hakuna watu anaweza kuwa mwaminifu kama jinsi alivyo. Lakini mtu yote wa haki hapendi kuaibisha, na ndicho Yusufu alichokifanya. Biblia inasema kwamba alidhamiria moyoni mwake kumwacha Mariamu kwa siri, asitake kumwaibisha, kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Wewe sasa umeachana na mtu ambaye ulikuwa unataka tu medate, afu unaenda kuanika vitu vyake kule vyote. That's not fair na sio nzuri zaidi. Ni maombi yangu Mungu akusaidie wakati wa majira haya ya Christmas. Wewe kijana wa kiume, bado inawezekana ukatengeneza ndoa bora, kwa sababu wewe ni baba na wewe ni kiongozi wa familia. Ni maombi yangu wakati wa majira haya ya Christmas, kuzaliwa Jesus Christ au Yesu Kristo, Mungu na akusaidie. Amen, amen. Akusaidie uwe mtiifu. Tii neno la Mungu. Tii unavyoambiwa na wazazi wako. Na haya nayokuambia ukiyatia kusubiri, utakuwa uko salama zaidi.
Lakini cha pili, uhusiano wako na Mungu ukoje? Jaribu, tafuta sana kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na uhusiano mzuri wa Mungu unatengenezwaje? Unatengenezwa kwenye maombi, unatengenezwa kwenye kusoma neno na kufanya vitu vya kimungu, na inakuwa vizuri zaidi. Lakini kitu cha tatu, subiri. Subiri. Sawa? Subiri, kila kitu kitakuwa kiko sawa na Mungu atakusaidia. Na inawezekana kusubiri halafu ukafurahia tendo la ndoa wakati tayari uko kwenye ndoa na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Na hisi niombe na wewe ili Bwana akusaidie kwenye majira haya ili ukae vizuri na Mungu wako. Christmas is all about zawadi, kufurahi, kutumia na cards, mapumziko, lakini Mungu aendelee kukusaidia wakati unafurahia majira haya. Kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu, subiri. Katika Mathayo sura ya 21 mstari wa 22, Bwana amesema tuombe lolote na tuamini kwamba tumelipokea, imekuwa la kwetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu, msaidie Bwana, kwa sababu kwenye Zaburi ya 84 mstari wa 11 umesema kwamba Bwana ndiwe jua na ngao. Mungu hawezi kuacha kukupa utukufu na neema na kukupatia jema ukiwa unaenenda mahali ambapo palio pazuri zaidi. Ni maombi yangu Mungu akusaidie usimame, upate kibali na uweze kusubiri, uwe mtu mwenye kutii na uhusiano wako na Mungu uwe mzuri zaidi. Naomba nikutakie Christmas njema. Wakati wa Christmas, kama vile Yesu alikuja na akatuokoa na akatupa kila kitu kizuri, basi ni wakati pia wa kupeana zawadi, ni wakati wa kusameheana, wakati wa kuanza upya, kwa wengine aweze kuendelea mbele zaidi. Kama una changamoto yoyote, basi mtafute mchungaji wako mahali alipo, ongea naye na itakuwa vizuri. Majira haya ya Christmas na yawe kwako heri, na uitwe heri, na mataifa yakuite heri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.